UTAJIRI SIO MMBAYA, tajirika hasa. Ninyi washiriki mliopo wote hapa kanisa la Magomeni hapa, sio kwamba bado hamjatajirika. Tajirika hasa. Hata wengine ambao sio Wasabato mnasikiza online huko. Nasema hivi, mtu asikudanganye hapo ulipo. Utajiri unatoka kwa Mungu na tajirika hasa. Umasikini unatoka kwa Ibilisi. Period. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8:18 anasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili ulifanye imara agano lake aliyowapa baba zako kama hivi leo. Anayekupa nguvu za kupata utajiri ni nani? Sasa vijana mna nguvu hapa, na Biblia imesema wazi kwamba vijana wana nguvu, mna nguvu sana, mna nguvu. Sasa mna ile nguvu mnazitumia vibaya. Mnashangaa vijana kabisa anasukuma ile draft vile vinani vya draft, anasukuma nguvu zake anatumia kusukuma draft. Huwa nawaangalia. Na wengine ukuta wamekwenda ni puru? Wanakwenda kwenye mapuru pale unakuta wamenani huwa wakiinama namna hii, sema ningekuwa na mamlaka hapa nchini hapa, mimi ni mchungaji, ningetoka na fimbo kwenye makalio pale pale kazini. Tumia nguvu hizo ambazo Mwenyezi Mungu amekupatia kupata nini? Utajiri. Imeandikwa Nyakati wa Kwanza 29:12. Utajiri. Utajiri na heshima hutoka kwako wewe. Yaani utajiri unatoka kwa Mungu na heshima cheo. Mungu amepangia kwamba huyu atakuwa hapa, huyu atakuwa hapa, utakuwa hapa, amepangia. Na ukilazimisha atakuacha na utafeli. Utapigwa, utapiga kampeni, utahangaika kwenda huku na huku, atakuacha, unafeli. Na unafeli kwa aibu. Maana ulikampeni kinyume cha maagizo ya Mungu. Hatukampeni uongozi ndani ya makanisa, hatukampeni. Hatukampeni. We kampeni, utaona mwisho wake. Anakuacha unakaa gizani. Alafu baadaye unaona kwamba umekuwa mpumbavu. Mimi siwahi kukampeni humu. Kwanza mimi, unajua mimi nilikuwa sio msabato. Kwa hiyo niliingia kanisani kwa kwenda mbinguni. Na nilikuwa na kazi yangu kabisa. Baada ya Ifunda Technical nikapewa kazi yangu vizuri tu. Lakini baadaye Roho ikasema ingia kwenye kazi ya uinjilisti wa vitabu. Nikawa mwinjilisti wa vitabu. Nashangaa mzee Bina amekaa kao chake akasema kwamba unakuwa mchungaji wa mtaa. Ha? Mchungaji wa mtaa. Basi tangu wakati naendelea huko, naendelea huko. Naendelea huko. Una sababu kampeni kupita watu, jamani mkinichagua mimi nitaendeleza, nitafanya hivi na hivi na hivi. Mkinichagua mimi nitafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Mkiona mtu ana kampeni, huyo ametumwa na Ibilisi. Yuda Iskariot hakuitwa na Yesu. Yesu hakumuita Yuda Iskariot, lijipeleka lenyewe na likafeli, likaishia kwenye aibu. Peleka mwenyewe. Wengine wote wale 11, nifuate, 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 nifuate. Akamfuata wote, wote uzima milele. Kasoro Yuda Iskariot, one way, jehanamu. Maana hakuliita, lijipeleka lenyewe. Na akalikatalia. Lakini kasa mimi bwana nina mpango hapa bwana. Nilikuwa na mpango wake, sitaki kueleza. Sasa sikiliza, naomba nisome fungu lingine la nilimalizia hapa kuhusu utajiri, maana wengine wanaulani utajiri. Anasema kwamba naye Mwanzo 13:2, naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Maana hawa tajiri hawa hawaendi mbinguni, maana Yesu anasema kwamba ni vigumu kwa tajiri kuingia mbinguni, kama ni rahisi kuangamia kupita kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia mbinguni. Sio mafungu hayo ya watu wajinga. Unajua tundu la sindano? Tundu la sindano Yesu alizungumza ni hili. Kwenye nyumba zenu mna mageti, si ndio? Ambao unasukuma gari linaingia. Lakini kwenye geti lile huwa kuna kamulango kadogo hivi ambako Watu wanaweza kuwa wanafanya nini? Maana kila wakati watu wanaingia unasukuma, wanaingia, unaingia kwenye kamlango kale, ndio tundu la sindano hilo ambalo hata ngamia anaweza kupita. Kwa nini? Kwa shida. Kwa hiyo matajiri wataingia mbinguni, si kwamba wataingia mbinguni kwa shida, kwa sababu tajiri ana majaribu mengi mno yanamfuata kila kona anayo tajiri, lakini akitambua hakuna shida, hakuna shida. Na sio tajiri peke yake, hata masikini naye ana majaribu mno. Tena masikini ndio kabisa, maana kila wakati anaishi kwa kulaani watu. Haya bwana, aliyekupa wewe ndiye kaninyima mimi. Hapo anamlaumu Mungu, huyo masikini anamlaumu Mungu hapo. Haya bwana, aliyekupa wewe kafanya nini? Kaninyima mimi. Haya bwana, aliye juu mngoje wapi? Pumbavu wewe. Unamngoja chini wakati wako nao kule juu walipokaa wakasema tayari wanatungoja tufanye nini? Nao wakatunga methali yako akasema kwamba aliyelala usifanye nini? Usimwamshe, maana utalala wewe mwenyewe. Kwa hiyo unaendelea kungoja hapa chini, wao kule juu wana starehe. Jinga kabisa wewe. Eti mwene bandu bandu humaliza nini? Ndo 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 si nini? Mwenda pole afanye nini? Umejikwaa wewe. Huna nyumba, huna nini, umejikwaa. Chakula kwa shida, muhogo mmoja tu. Unapitia hapo barabarani, muhogo wa kuchoma hapo. Jioni unaupitia hapo, alafu pale unachukua muhogo wa kuchoma na pilipili. Ukifika nyumbani unakunywa na jagi la maji linajaa tumboni. Halafu ile vipande vya mihogo vinaogelea mule. Wenzako wanafuga samaki mabwawani, wewe unafuga vipande vya mihogo tumboni. Sijui kama nina akili vizuri, sina hakika. Unajua kichwa kisikiamini ni changu, lakini sina imani nacho. Sikiamini hata nayo yasema. Lakini si ni ukweli huo? Kwani watu wanunua vipande vya mihogo njiani? Sasa ni hivi. Wewe cha msingi ukisha kutajirika, rudisha zaka na nini? Na sadaka. Lakini usije ukaleta zaka na sadaka kwa mali ambayo umetajirika kwa kudhulumu. Usilete hiyo. Wewe ni mfanyakazi wa serikali, umepewa kitengo fulani cha serikali na kina hela kweli. Umefanya vitu vyako kule, umeiba hela hizo kazi, usilete humu. Najisi hizo. Ni najisi. Sasa bahati mbaya huwa siku ya Sabato hatukague tu kwamba hizi hela uzipata wapi? Kwa sababu hata malaya nao wanazileta humu, sisi ni kupokea, Mungu atawahukumu. Ila mimi ninakutahadharisha kwamba kama wewe ni fisadi, umefisadi hela za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye kitengo fulani, usilete huko. Kwenye shirika la umma usilete huko. Usilete. Nina ngoja nisome, maana wengine nasema sasa naye huyu anasema neno gani hapa? Sikiza katika kitabu cha Malaki sura ya 3. Malaki sura ya 3 mstari wa 13 anasema tena, mwasema tazama jambo hili linatuchokesha namna gani, nanyi mmelidharau, asema Bwana wa majeshi, nanyi mmeleta kitu kilichopatikana kwa udhalimu. Yaani anasema mmeleta kitu ulichokipata kwa udhalimu kutoka serikalini, shirika la umma, shirika la watu binafsi, umekileta kipatikana kwa kudhulumu. Sasa anakwenda rhetorical question. Anasema na kilema na kilicho kigonjwa ndivyo mnavyoleta sadaka. Je, nikubali hii mikononi mwenu? Anasema Bwana. Hiyo pesa uliodhulumu kwenye kitengo cha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya Malawi, serikali ya Zambia, ya Kenya, umedhulumu. Anasema je, nikubali kutoka mikononi mwenu? Mungu anauliza hivyo, nikubali? Maana umedhulumu kule, unakimbia, jamani sasa Bwana sifiwe, Mwenyezi Mungu amenibarikia, Amebarikia, nimepata hii zaka hii inaleta milioni 300, amebarikia Mwenyezi Mungu. Sema shetani amenipa. Mungu awape nakupa hela za dhuluma hizo. Na kama umegundua kwamba ulidhulumu, zirudishe. Zakayo alisema kama kuna mtu nimemdhulumu nitamrudishia mara ngapi? Mara nne. Mnajua inasema nitamrudishia. Alipokutana na Yesu kweli kweli alisema nitamrudishia mara nne. Na wewe kama umedhulumu hela za shirika la umma, la serikali, la shirika la watu binafsi, si mashirika makampuni ya watu binafsi, umedhulumu, rudishe hizo pesa, na ndipo mambo yako na Mungu wa mbinguni yatakaa sawa. Sasa nilijengea nyumba mchungaji, nilijengea nyumba. Nenda kawaambie hii nyumba hii nilijenga kwa pesa nilizoziiba hapa. Kama nakufunga sawa, watafunga mwili lakini sio roho. Msiniziiba hapa, chukueni nyumba sio yangu. Nenda katafute makuti katika amani ya Kristo. Najua angesema na mchungaji ni mwehu huyu. Sawa. Wewe una akili ya kudhulumu. Mimi sisemi kwamba nani, kama ni mwehu sawa sawa. Sawa. Lakini lazima tuambiane ukweli hapa. Kristo muda si mrefu atakuja. Muda si mrefu. Asema yule tajiri, right. Yule tajiri akawaza mwenyewe, nifanyeje? Basi akaja na jibu lake, akasema pumzika, ule unywe ufurahi. Sasa Mungu akasema mpumbavu wewe, hujui saa ya kufa kwake. Hujui.